Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Tunaona kwenye klabu bingwa ukiacha mechi ya Wydad na Simba ambayo itachezwa Ijumaa kwenye uwanja wa Mohamed wa tano, vile vile kuna mechi Jumamosi tarehe 29 kule Pretoria, kati kuna ule uwanja wa Soccer City, timu ya Mamelodi Sundowns watacheza mapema pale pamoja na hawa CR Belouizdad ambao kwenye mechi ya kwanza wale CR walifungwa na Mamelodi goli 4-1. Kwa hiyo tunaona Mamelodi ana advantage na anaenda kumalizia mechi kule nyumbani. Kama nilivyosema awali, kuna lolote linaweza kutokea, lakini nafasi kubwa kwa Mamelodi. Mamelodi wameonyesha uwezo mkubwa tangia kwenye group stage na hata juzi wana bench kubwa la ufundi, wana wachezaji vijana ambao wana striker wao Peter Shalulile. Kwa hiyo na wenyewe nadhani Mamelodi naipa 80% ya kufuzu kwenye next round, kwa sababu kama wao wa CR Belouizdad wanataka wafuzu kuingia nusu finali, atakuwa mfunge Mamelodi Sundowns pale kwao Pretoria goli 3-0. Kwenye mpira inawezekana, lakini kidogo itakuwa ni ngumu kwa timu kama Mamelodi. Kwa hiyo naipa nafasi kubwa Mamelodi, na tunajua kwamba Mamelodi, mshindi wa Mamelodi na CR Belouizdad ndio atakuja kukutana na mshindi kati ya Simba na Wydad Casablanca katika nusu finali ya kwanza ambayo nadhani itakuwa ni Mei 10 au 11. Ya, hiyo ni mechi ya pili. Mechi ya tatu itakuwa ni mechi ngumu tena yenyewe kati ya National Ahly pamoja na Raja Club Athletics Casablanca. Na yenyewe itachezwa Jumamosi katika uwanja wa Mohamed wa tano. Tuliona Raja Casablanca pamoja na kudominate game kwenye mechi ya kule uwanja Juni 30 kule Cairo, pamoja na licha ya kufungwa mechi 2-0, lakini tuliona walimpa pressure ya nguvu sana Al Ahly, lakini Al Ahly kwa uzoefu wake na kwamba ni timu bora Afrika na ndio timu ambayo imeshinda kombe hili mara nyingi, kwa uzoefu huo tuliona alikuja kushinda 2-0, lakini itakuwa ni mechi ya kisasi. Nadhani hiyo katika mechi ambayo itakuwa ngumu na yenyewe itakuwa ngumu kwa sababu Wydad wa Raja Casablanca watataka kupindua meza kwa Al Ahly, lakini watakuwa wana mlima kidogo kufunga goli 3. Na hii Raja Casablanca kwa sababu mapinzani wao wana wale Wydad wanaanza kucheza na Simba, endapo Wydad atakuwa akamtoa Simba, kwa hiyo nadhani Raja Casablanca atapambana sana kuhakikisha kwamba mpinzani wake ka qualify kwenye semi final. Kwa hiyo na ile mechi na Al Ahly na yenyewe itakuwa ngumu sana. Lakini na yenyewe si 50-50, lakini ni 50-50 tu kwa sababu wote ni Al Ahly tunaujua kuna mashindano yao, ukubwa wake tunaufahamu. Kwa hiyo si mechi nyepesi, kwa lolote linaweza kutokea. Kwenye hiyo mechi ni 50-50. Hakuna mtu ambaye naweza nikampa asilimia kubwa ya kufuzu. Na mechi ya mwisho itakuwa ni Esperance Sportive de Tunis, watacheza wenyewe saa 4 kwenye uwanja wao kule Tunis pamoja na JS Kabylie ambao kwenye mechi ya mkondo wa kwanza Esperance alishinda kule Algeria kwa goli 1. Lakini wale Waarabu wanajuana, lolote na yenyewe linaweza kutokea. Ya, siwezi kuwapa sana advantage. Na wajua wale Waarabu mpira wao, fitna zao tunajua. Ya, kwa hiyo na yenyewe ile mechi ni mechi ngumu, lakini naipa nafasi kidogo Esperance kwa kufuzu kwenye next round, ambapo naye Esperance kendapo atafuzu atakutana na mshindi kati ya National Ahly pamoja na Raja Casablanca kwenye semi finals. Hiyo ni kwa upande wa klabu bingwa. Na mechi za Jumapili shirikisho, Yanga nadhani ataanza saa 10 hapa kama nilivyosema, atakuwa na Rivers. Ya, ni mechi ambayo ni watu wengi wanadhani itakuwa upande mmoja kutokana na Yanga kupata ushindi kule, lakini ni kama nilivyosema, wa Rivers watakuwa hawana cha kupoteza, watakuja kwa kushambulia kwa kuamini kwamba kwenye lolote linaweza kutokea. Lakini na Yanga nao najua wamejizatiti, ya timu ambayo ina uchu wa mafanikio, wamefanya uwekezaji sasa hivi, wamefanya uwekezaji wa mzuri kwenye klabu yao, wana wachezaji ambao ni wana uzoefu na mechi hizo. Akina Khalid Aucho amecheza kule Gor Mahia mechi nyingi, akina Yannick Bangala wamecheza finali wote, akina Mayele. Ya, kwa hiyo Yanga naye ana nafasi ya kufuzu kwenye mechi za dhidi ya Rivers, lakini itakuwa ni mchezo mgumu. Ya, wasitegemee Yanga kwamba watapata ule ushindi wa kishindo, kwamba ZZF kwamba wanachezea hapo mechi ya nyumbani wataweza kushinda, lakini sio labda, sidhani kama Yanga wataweza kushinda kwa goli kuanzia labda 3, lakini wataqualify kwenye nusu finali. Mechi nyingine itachezwa pale Johannesburg kati ya Marumo Gallants pamoja na Pyramids. Tumeona Marumo Gallants walimkazia Pyramids kule kwao. Marumo Gallants iliyopo Afrika Kusini kwenye timu ligi ya timu 16 wenyewe wanashika nafasi ya 13, lakini tunaona wana qualify, wako katika wananusa nusu finali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo sio timu ya kubeza.
Maana juzi Pyramids kwenye zile timu 10 bora Afrika ipo ndio ya 10 baada ya Simba namba 9, wao ndio wanashika namba 10. Kwa hiyo lakini tuliona kule Cairo walivyoonyeshwa na wale walikuja kufunga goli dakika 90 plus. Ramadhan Sobi mchezaji mzoefu alicheza kule, alicheza ligi ya Uingereza, ndio alikuja kusawazisha kwa penalti. Kwa hiyo 1-1. Kwa hiyo kuna advantage kwa Marumo Gallants wakirudi kule Afrika Kusini wenyewe wanahitaji tu bila bila, kwa sababu tayari wana advantage ya goli kule ugenini, la ugenini kule alopata Cairo kwenye uwanja Juni 30. Kwa hiyo Marumo Gallants na wenyewe nawapa nafasi, ingawaje Pyramids nayo ni wazoefu, wanaweza wakaja kivingine. Kwa hiyo na hiyo mechi nao ni 50-50. Ya mechi nyingine ambayo naiona ni our ASEC Mimosas pamoja na US Monastir. Mechi ilichezwa pale Tunisia, wakaenda sare tasa bila bila. Hiyo mechi nayo ni ngumu, ni ngumu, wanaenda kurudiana kule Abidjan, ni mechi ngumu, lakini tahadhari sana kwa ASEC kwa sababu wale jamaa watatafuta goli, unajua Waarabu watatafuta goli la ugenini, na wale ni wazuri, ni warefu katika mipira set pieces, ni warefu, watahitaji kupata goli la ugenini sababu walitoka bila bila, tuliona wanashambulia. Kwa hiyo ASEC wacheze sana kwa tahadhari. Na wale FAR Rabat ni timu nzuri kweli, na moja timu ambazo zitapewa advantage ya kutoa ubingwa kwa mwaka huu, sababu kwanza wanaongoza ligi ya Morocco, kwa ligi bora Afrika, wako juu ya Wydad Casablanca, wako juu ya RS Berkane, wako juu ya Raja Casablanca. Ya, kwa hiyo ni mechi ngumu, ingawaje bado wana mlima wa kwanza kuhakikisha wanarudisha yale magoli mawili waliofungwa, then na kutafuta goli la tatu ili wa qualify kwenye next round. Lakini naamini na yenyewe itakuwa ni mechi ngumu, lakini nawapa nafasi sana FAR Rabat kwa sababu ni timu kuangalia consistency yake ya kule, ingawaje itakuwa rahisi kivile, kwa hiyo wanaweza qualify. Ikitokea wameshinda qualify, basi ni sehemu ndio maajabu ya mpira wa miguu. Mpira wa miguu na maajabu mengi, unaweza kwa timu ambayo unaipa nafasi isipate nafasi na ambayo haina nafasi ikapata nafasi. Kwa all in all, tutaona weekend hii ndio tutajua timu gani nne ambazo zitafuzu kwa nusu finali ya klabu bingwa Afrika na timu gani nne ambazo zitafuzu kwa nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.